Kama kuna mambo yalikuchanganya mwaka huu mpaka unamkosea kosea Mungu na kuondoa kibali mbele za Mungu na kuona kama Mungu kwako hana majibu, jambo la kwanza, simama tena utembee kwa upya. Kwa jina la Yesu, simama tena utembee kwa upya. Narudia tena, simama tena utembee kwa upya kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kumbuka ni wapi ulipokwama ukatengeneza. Kumbuka wapi ulipokwama, kibali kapotea, kapatengeneza. Umepoteza kibali cha mtaji wako, kibali cha afya yako, kibali cha huduma yako, kibali gani? Chochote kilichopotea, kumbuka wapi ambapo kilitokea. Simama, tembea tena, kumbuka ni wapi hapo, patengeneze. Yesu yuko tayari kutengeneza na watu. Haleluya. Jambo la tatu, usiangalie nani anakukwamisha. Wewe simama na Mungu utafanikiwa. Usiangalie nini kinakukwamisha, nani anakukwamisha, nani yuko mbele yako anakukwamisha, nani yuko pembeni kwako. Wewe simama, mtazame Mungu. Maandiko hayana makosa na Mungu hajaikosea. Ndio maana waliotangulia kwa Daudi wakasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, u katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Akaona ni vema ainue macho yake juu amtazame Bwana. Angalia, usiangalie nini kinakukwamisha, angalia Bwana anasemaje. Usiangalie wapi unakwama, nani anakukwamisha.